Za kisasa za kilimo.
Na matatu zisizo na nidhamu zimeendelea kuhatarisha maisha ya madereva na abiria wengi kwenye barabara za jiji la Nairobi, huku madereva wake wakivunja sheria za trafiki bila hofu wala haya. Runinga KTN imefanikiwa kuwanasa baadhi ya wahusika wakuu wa ukiukaji huu wa sheria za trafiki, zikiwa matatu zilizofahamika kwa lugha mtaani kama Nganya zilizozinduliwa Ijumaa wiki iliyopita katika ukumbi wa KICC. Wananchi wanalalamika kwamba hali hii ni dalili ya kulegea kwa mfumo wa utekelezaji wa sheria, ambapo wanasema kwamba wanasiasa wenye ushawishi wanatumiwa kama kinga ya wanaovunja sheria. Akida Kasim anaripoti.
Katika doria ya kawaida ya kuangazia usalama barabarani jijini Nairobi, kamera za KTN zilinasa matukio ya kuvunja moyo ambapo matatu zilionekana wazi zikiendeshwa kiholela bila kujali na kukiuka sheria za trafiki mchana peupe. Baadhi ya vijana walionekana wakining'inia kwenye milango ya magari hayo, huku madereva wakiendesha kwa kasi ya kutisha kwenye barabara kuu ya Mombasa karibu na eneo la uwanja wa Nyayo. Kinachozua maswali zaidi ni madai kuwa baadhi ya magari haya ya utovu wa nidhamu barabarani yanahusishwa na viongozi walio na ushawishi mkubwa serikalini. Mojawapo ya matatu hizo inayojulikana kama Mood ya mwanawe Rais William Ruto, George Ruto, ilionekana ikihudumu bila nambari za usajili huku ikikiuka sheria kwa kelele na mienendo isiyozingatia kanuni za barabarani. Isitoshe, matatu hiyo ya Mood ilizinduliwa kwa mbwembwe wiki iliyopita katika hafla ya kifahari iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC.
Confirmation. Na kama hainihusu sini mention.
Wananchi wanasema kuwa hali kama hii inadhihirisha utepetevu wa mfumo wa usimamizi wa sheria, ambapo baadhi ya wahusika hujificha nyuma ya pazia la ushawishi wa kisiasa na hivyo kukwepa uwajibikaji. Jiji la Nairobi sasa limegeuka kuwa uwanja wa utundu wa matatu na utepetevu wa sheria, hali ambayo inawaweka hatarini madereva wengine, abiria na watumiaji wa barabara wasio na hatia. Kinaya ni kwamba maafisa wa trafiki wanaendelea kufumbia macho matukio haya bila kuchukua hatua za kisheria kwa wahusika wanaovunja sheria za trafiki. Akida Kasim, KTN.
Na tukiachana na Nganya ni kwamba serikali